Akizungumza na vyombo vya habari, makamu mwenyekiti wa wakuu wa idara maalum Kamishna Ali Abdalla Maliusi, ambaye pia ni kamishna wa vikosi vya zimamoto na uokozi, amesema vitendo hivyo vikiachiliwa vinaweza kuleta uvunjifu wa amani nchini. Amesema waziri anayehusika na idara hiyo hahusiki na yaliyomo katika vipeperushi hivyo, na matumizi ya combat ni taratibu za vikosi vya ulinzi na usalama na hayahusiani na tuhuma zilizotolewa.
Ni taarifa kwa vyombo vya habari na wananchi kuhusu taarifa iliyotolewa mitandaoni na kwenye kipeperushi yenye kichwa cha habari "Mfumo wako hatuutaki". Vikosi vyetu vyote vya SMZ na SMT havina nia yoyote ya kutumia sare za combat kwa madhumuni yoyote mabaya zaidi ya shughuli zake za kawaida za kijeshi kama vile gwaride, mazoezi mbalimbali ya kijeshi na kadhalika. Tunawaonya wahusika wote wa mtandao unaosambaza vipeperushi hivi. Tumeanza hatua za kuwafuatilia na hata kuanza kupata baadhi ya taarifa na majina yao, na mara tu tutakapokamilisha uchunguzi wetu, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Katika siku za hivi karibuni imezuka taarifa katika mitandao ya kijamii kwamba idara hiyo inakusudia kuagiza sare maalum za combat zitakazovaliwa siku ya uchaguzi wa marudio kwa ajili ya kuwashughulikia wapiga kura. Ni ripoti inaitwa Maliki Pewa wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.